Kuweka msisitizo kuhusu maeneo haya muhimu. La kwanza ni maazimio, utekelezaji wa maazimio ya mkutano wa nishati ya Afrika. Mheshimiwa Naibu Spika, sote tunakumbuka tarehe 27 hadi tarehe 28 Januari 2025 nchi yetu ilikuwa mwenyeji wa mkutano wa nishati Afrika uliofanyika jijini Dar es Salaam. Mkutano huu ulilenga kuhakikisha umeme unawafikia wananchi milioni 300 wa bara la Afrika ifikapo mwaka 2030. Ili kuhakikisha maazimio ya mkutano wa nishati Afrika yanatekelezwa kikamilifu hapa nchini na nchi yetu inanufaika, ninaelekeza yafuatayo. Moja, wizara zote zenye dhamana zihakikishe maazimio yote yaliyotolewa katika mkutano wa nishati Afrika yanatekelezwa ifuatavyo. Mbili, Wizara ya Nishati yenyewe iendeleze kasi ya kuunganisha umeme nchini. Tatu, Wizara ya Nishati tena iweke mkakati wa kuongeza mchango wa nishati jadidifu katika uzalishaji wa umeme. Nne, wadau wote wa nishati safi ya kupikia waendelee kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia ili kuongeza kiwango cha matumizi ya nishati hapa nchini. Na tano, kuongeza mchango wa sekta binafsi katika sekta ya nishati na yenyewe ishiriki katika kuhamasisha, lakini kusaidia kutoa vifaa vya kuendeshea shughuli za nishati safi ya kupikia hapa nchini. La pili ni udhibiti wa michango holela kwa wanafunzi waliodahiliwa. Mheshimiwa Naibu Spika, msimu wa kuandikisha wanafunzi wa madarasa ya awali, darasa la kwanza na kidato cha kwanza unaendelea hivi sasa mikoa yote hapa nchini. Nitumie nafasi hii kuelekeza yafuatayo ili kutoa fursa kwa wanafunzi wote kujiunga na madarasa waliopangiwa. Moja, wasimamizi wote wa elimu wazingatie katazo hili la serikali kuhusu michango holela kama ilivyo kwenye waraka wa elimu namba 3 wa mwaka 2016. Waraka unabainisha majukumu ya wadau wote ikiwa ni pamoja na kuzingatia maelekezo ili kupata kibali cha mchango wa aina yote ile. Mbili, licha ya waraka huo wazingatie matamko ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo mwaka 2023 ambayo pamoja na mambo mengine inatamka kuwa serikali itahakikisha kuwa elimu ya awali, msingi na sekondari inatolewa bila ada katika mfumo wa umma. Tatu, mamlaka za serikali za mitaa zihakikishe wakuu wa shule zote wanatekeleza maelekezo haya ya serikali ili watoto wote wa Tanzania wapate fursa kujiunga na masomo bila kikwazo cha gharama za michango. Swala hili lizingatiwe pia wakati wa udahili na wanafunzi, nako pia jambo hili lizingatie. Vile vile udahili wa wanafunzi wa kidato cha tano nako pia lizingatiwe. Na nne, mamlaka ya serikali za mitaa, wazazi, walezi, jamii na wadau wote wa elimu wahakikishe kuwa wanafunzi wote waliochaguliwa wanajiunga na shule na asiwepo mwanafunzi atakayekosa fursa ya masomo kwa sababu ya michango holela. Michezo. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2024 ulikuwa ni mwaka wa mafanikio makubwa katika sekta ya sanaa, utamaduni na michezo. Hii imechagizwa na jitihada za serikali ya awamu ya sita kwa kuendelea kutekeleza mikakati mbalimbali ya kuhakikisha kwamba sekta hiyo muhimu hasa kwa vijana inakuwa na tija na mafanikio.